Sema ampenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aimba sawa. Kisha ajipiga kifua. Mbona wafanye hivi? Asema mahabba. Na mahabba bwana. Kuna mmoja asema hivi, ana mahabba. Ngoja niwaamshe unajua mwalala. Huyo jamaa amenyoa ndevu zote, alafu amenyoa na sharubu zote hizo. Wewe unakaa kama wapoza uji hiyo. Yuko namna hiyo. Unaona? Alafu huyu huyu apiga kelele asema ana mahaba. Ona mahaba gani Mtume sallam? Hufanani na Mtume sallam. Hufanani. Huwa kuna wazee kule hawapendi kuambia maneno haya, lakini ndio ukweli, huwa mwatisha, mnatisha. We hebu fikiria ingelikuwa wanawake wamea ndevu kwa mfano. Kwa mfano yani wanawake wangelikuwa wamea ndevu wangefanya nini? Kwa mfano ingelikuwa wanawake sahihi, wanawake hawakuamrishwa kuweka ndevu, si ndio? Hawakuamrishwa kuweka ndevu. Kwa mfano wangelikuwa wamea mijidevu wangefanya nini? Wangefanya bidii wasifanane na nani? Na wanaume, sio? Watatafuta kila dawa ili mradi asifanane na nani? Na mwanamke. Kuna wanaume watafuta kila njia ili mradi afanane na mwanamke, kila njia afanye ili mradi afanane na mwanamke tu. Huyu hana na mimi pia kunyonyoa. Allahu musta'an. Mkaa kule kwetu wanaita kidevu glope. Ni zamani hizi glope, unafikiri makumbuka zile nyekundu zile, namna zilivyokaa ndio iko namna hiyo. Taib, turudi hapa.